Mwache huyu, mwache kabisa. Huyu amelewa, hataelewa chochote. Tabia hizi umezianza lini mwanangu? Sikukufundisha hivi. Ah! Toma wach manade ni? Inyalo njawa e nyim ji kama. Hey! Nakuomba kitu mwanangu.
Ndio mama.
Usimpige wala usimguse, lakini kesho naomba mje nyumbani.
Sawa mama.
Inyalo njawa kama an. Haya mwanangu.
Ah, sawa mama, safari njema.
Babla, umenizungusha mpaka nimechoka. Na pia nikisema nichukue TV, nichukue godoro au kitanda, utakosa pa kulala. Utalala chini, alafu ni mtoto mzuri pia. Nachokihitaji, nahitaji papa. Nadhani wewe ni mtu mzima unaelewa. Mwanaume anaposema anahitaji papa, unajua anahitaji nini. Kwa hiyo isije ikachukua kwamba unatumia muda mrefu kuwaza. Hivyo basi, nitakaporudi hapa naomba utekeleze hilo swala.
To kendo ayudo ka in nyathi ma kite rach. Inyalo bukori ni madho kong'o. Ng'ama nopuonji? Otieno maromo kamani? Nyathi ma nyako. Ibaya abaya kaka wiyi omiyi. Idhi kure? Eh? Niseneno ka timo tim aina ni? Neila, ni mara ngapi naongea na wewe kila siku nakusema? Utajirekebisha lini? Eh? Unashindwa kumheshimu mume wako?
Rafiki yangu Babla, kwa Alex umeatimba. Alex huyu ambaye mimi nayemjua, vitendo vyake ni vibaya sana. Kama kakwambia uende ukampe papa, nenda umalize deni rafiki yangu. Maana Alex sio mtu mzuri sana. Na kusi rafiki yangu, tusije tukaondoka wote tukapotea. Tatizo la mtu huyu mmoja, na kuomba uende ukamalize tatizo, tuishi kwa amani.
Hivi kwani anadai shilingi ngapi?
Kwa hiyo unajifanya umesahau au? Si 200,000.
Sasa kama ni 200,000 kwa papa ya siku moja, mimi nampa. Kwani shilingi ngapi? Sembuse hao anauza shilingi 3,000 3,000. Kwa hiyo 200,000 tumalize msala. Hapa nampa na akijilengesha tena nakopa.
Aya, nenda kampe mwenzangu malize deni. Maana asije akatuchukulia migodoro, TV tukalala chini, TV kwa kwenda kuangalia tukaenda kwa jirani.
Ila Alex ana michezo ya hatari. Isije kuwa na mchezo wa Pididi. Nina wasiwasi.
Pididi?
Ah, ila potelea pote bwanae. Kwani shilingi ngapi nitampa?
Mungu wangu.
Sasa Leo naongea mara ya mwisho. Umenielewa? Neila, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na usitegemee kwamba ukiachika kwa mumeo utakuja kukaa hapa kwangu. Nafasi hiyo haipo. Umenielewa? Baba, chukua mkeo muondoke nyumbani. Haya, niwatakie usiku mwema.
Aliyokuambia ukaniseme kwa mama nani?
Lakini si mzazi wetu yule.
Ni mama yako yule? Nilishakwambia hivi, sitaki mambo yangu mama ajue. Mbona unakuwa sio msikivu?
Mke wangu, wakati nakuoa wewe nimekabidhiwa na wazazi wako kwamba wazazi wako wewe ndio wazazi wangu mimi. Kwa hiyo matatizo yako inapaswa wao ndio wafahamu.
Sio mzazi wako wewe, yule ni mzazi wangu mimi. Alafu sasa ukija kurudia hii tabia yako uliyoifanya, nitaondoka wiki nzima hutoniona.
Mke wangu nisamehe.
Wewe Nishakwambia hivi kila siku kuhusu matatizo hapa nyumbani usio namwambia mama.
Samehe.
Neila. Wiyi okethore. In gi jachien. Ng'ama okoni tim tim aina ni? Ng'ama okoni? Niseneno kure? Eh? Wang'i tek, wang'i tek. Ok adwar neno kendo gima chalo kamano. Na tena usipobadilika nitakuachia razi.
Samahani afisa mkopo, mtu aliochukua mkopo yupo. Na hata kama asipolipa mi nitasimama kama mdhamini.
Kaka Alex, nimekuita hapa na tatizo. Tatizo langu ni kuniazime hela kidogo kiasi kadhaa ipate kunisaidia. Maana si unamjua yule rafiki yangu kidomodomo sana. Kwa hiyo hela zake akizipata, tukifanya kazi huku na huku, akizipata anazificha. Yeye ndo anakuwa msimamizi wa kushika zile hela. Kwa hiyo ninachokuomba kakaangu, niazime kiasi kidogo kipate kunisaidia. Na ndio maana nimekuita hapa.
Wala usijali, na nilichokidhamini basi nitatoa kama itashindikana kurejesha. Maana nina hati na kila kitu. Sawa, haina shida.
Mke wangu, umeona hatari ya kuweka nyumba zamana? Leo hii nyumba inakuja kuchukuliwa hii. Alafu kwenye nyumba kuchangia kitu chochote kile, ukuleta udongo, simenti wala tofali. Alafu hii nyumba umeikuta.
Kwa hiyo kama sijachangia udongo wala tofali, hii nyumba ni ya kwetu sisi wote. Kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa, nina haki.
Na hata kama tukiachana lazima tugawane kila kitu pasu kwa pasu. Utanifanya nini sasa? Hii nyumba ni ya kwangu.
Sawa, pesa sio tatizo, lakini mbona umenitia njiani na wakati nyumbani unapafahamu? Pesa ipo nyumbani, ila nyie watoto wa kike ni wasumbufu sana kwenye kulipa. Mwenzio nadhani unajua alivyonisumbua na nizungusha sana. Hasa kwa pesa inakuwa inaleta utata kidogo. Ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Hata sio pesa nyingi sana kakangu, naomba tu nisaidie kiasi ambacho wewe unacho unipe, na mimi hata sitochelewa kukurejeshea, yani faster tu.
Sawa.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba,